Swali ni kwamba ni kitu gani ambacho kimetofautisha hawa ndege watatu? Ndio tunataka tujifunze kitu ambacho kiliwatofautisha wale wabaki, wale wengine waende tena warudi, na wale wengine waende bila kurudi kabisa. Ni kitu gani? Ukweli ni kwamba fikra za hizo ndege zilikuwa tofauti. Fikra zilikuwa tofauti. Sasa kumbe fikra zina uwezo mkubwa, na kumbe fikra ndo zinatofautisha watu. Fikra zinatofautisha Wabembe na Wasomalia, Wabembe na Wanyarwanda, Warundi na Wanyarwanda, Wahutu na Watusi. Kinachotofautisha watu hapo ni fikra. Kama wazungu pia wanatofautiana fikra, na kama fikra ndo ina nguvu zote hizi, kumbe tunatakiwa kujifunza vizuri sana kuhusu fikra. Tunatakiwa kuelewa fikra ni nini, na uzuri ni kwamba fikra ndani ya Kiingereza tunaita ni mindset. Ni mambo hayo mawili, kuko mind na kuko set. Ni verbe set, to set. Ina maana kwamba unaweza kuboresha fikra yako. Kuna nafasi kwamba unaweza kuedit fikra, unaweza kugeuza fikra, unaweza kuiseti fikra yako. Ndio maana ya mindset, unaweza kuiset fikra yako. Ndio maana unaona kuna watu weusi ambao wanaishi kama wazungu, anajiadapt kwenye hali fulani, alikuwa na mind fulani, kila anajitahidi kuishi ndani ya mind fulani. Inawezekana. Ndio uzuri wa fikra, ndio habari njema iliyopo, kwa sababu najua walio wengi tumekata tamaa kwa kiasi fulani. Kuna wengine hawapendi tena kuitwa Wabembe, wanaenda wanapiga za mambo, wanaanza ficha. Kuna wengine hawapendi Wabembe. Kwa nini? Wanaona kama mindset za Wabembe ziko hivi, hatuzielewi.
Yeah. Mm-mm.
Lakini niwaambie kwamba naam, yes.
Shortcut. Ziko shortcut.
Kwa hiyo niwaambie kwamba hii ni habari njema kwamba tuna uwezo kugeuka tukikubali kugeuka. Bela mwe.
Imakalai.
Sasa tuone fikra ni nini. Kama fikra na nguvu zote hizi, inabidi tujifunze fikra vizuri. Fikra ni nini? Fikra ni mfumo wa kufikiri, mfumo wa kufikiri. Mfumo maana yake ni system, système de pensée. Ndio maana ya fikra. Sasa ukisikia kitu kinaitwa ni mfumo, ina maana kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanya msuguano fulani hapa ili kuleta kitu kimoja. Ina maana ndani ya fikra, fikra ikoje hivi? Fikra ni mle ndani mna mambo mengi ambayo yanatengeneza kitu fikra. Na haya mambo hayo, msuguano ukienda vibaya, ndio unaleta hizi tabia ambazo zinatusumbua. Huu msuguano ukienda vibaya, unaweza kuleta zile tabia ambazo sisi hatuzipendi. Na msuguano ukienda vizuri, unaleta tabia ambayo iko okay. Kwa hiyo huu msuguano tunatakiwa pia tuuelewe inakuwaje hapa, ili mtu fulani tuseme kwamba huyu ana fikra mbaya, huyu ana tabia mbaya. Ah, sio tabia. Tabia ni mawazo ambayo yamevaa nguo. Ndio maana ya tabia. Kabla haijawa tabia, inakuwa kwanza ni mawazo huko. Tuko sawa?
Mawazo ambayo amevaa nguo.
Sasa kuna mambo matano ambayo yanatengeneza fikra. Kuna mambo matano. Jambo la kwanza ni mawazo, kisha kunakuwa wazo, kisha kunakuwa imani, kisha kunakuwa mtazamo, na kisha kunakuwa tabia. Ambacho tunakiona sisi ni tabia za mtu, na hizi tabia ndo zina represent fikra ya mtu. Kwa hiyo ukiona tu mtu ana tabia, usifikiri kwamba tabia inakuja kuja. Ah, kuna mambo ambayo yanasuguana hapa ili kupata ile tabia. Ukijaribu kujimanage vizuri, kusugua ya mambo vizuri hapa kiutaalamu, na tabia yako pia itakuwa okay. Ukijisugua vibaya hapa, huku tabia ndio hivyo. Beramu mwabe.
Imakala.
Fikra. Sasa inakuwaje? Unapopata mawazo, nataka nitoe tofauti kati ya mawazo. Inakuwaje? Mawazo, wazo, imani, mtazamo na tabia. Tupasome kwanza hapa vitu tupaoshe.
Inakuwa hivi, unapopata wazo
Mawazo, wazo, mawazo, wazo.
nani, mawazo huwa ni mengi. Mawazo yanakuwa vile ni different option za kufikiri kuhusu kitu fulani. Tutoe mfano, imekuwa saa 4 ya usiku, kunanyesha mvua, mzee pale ndo anasimamia. Natoa mfano wa mzee, si mzee si ndo anasimamia hapa, ndio.
Ndio.
Mzee.
Kutoka hapa napanda hapo, kufika hapo anakuta mtoto mdogo wa miaka 4 yuko peke yake analia.
Nimeta mzee ni kijana.
Kocha Oliver.
Mtoto anafika hapa aje? Yaani mzee baada ya kufanya ya kuobserve ule mtoto, na ndio source ya mawazo. Mawazo yanaweza kuja labda kukumbukumbu au observation ya kitu. Ni kama vile umeng'atwa hivi. Yaani mawazo yanakuja ku nani mpaka sensation zitumike kazi. Mzee alipoona sense ya vue, akamwambia kuna mtoto hapa. Akasema, mwana huyu. Akapata mawazo. Anaanza kuwaza aula hano bili byashiba bili.
Nale na bene.
Unasikia mawazo haya yote, kila swali ninayozungumza ni wazo, ni mawazo au ni wazo ambayo haijakuwa specific, haijapata kituo, bado mko desordre. Nyetena bashike we anaba era muntu kali ibo je polisi bo polisi achuba ano mzee ilikuwaje hapa, wewe unataka kuiba watoto?
Mawazo.
Nachofungu Marekani. Mawazo option ni nyingi, disorder ndani ya kichwa. Hayo ndio mawazo, na huko ndio kila kitu kinaanza. Ndani ya kila kitu unachokifanya ndani ya maisha yako lazima uanze hapa. Hizi swali ujiulize, hizi hoja zinakuwa ndani ya kichwa chako. Hey! Mwanamke huyu, nitatoa option nyingi, mtanisamea, lakini mke wa watu asintafanya mawazo, unawaza waza tu, mambo yanakuwa ni mengi sana, mpaka mwisho wa siku unasema acha nipigie polisi. Ile kusema acha nipigie polisi ni kitu rahisi, kilitoka ndani ya mambo mengi uliyoyafikiria.
Man.
Acha niite polisi. Ile wazo ya kusema acha niite polisi, kitu ambacho kinaikaza ili ikaze kabisa ni imani kwamba ni wazo nzuri, haitakuingiza pabaya. Imani, believe, unaamini kwamba nikifanya hiki kitu mambo yatakuwa sawa, hakutakuwa shida. Kuna imani ambayo iko hapo tayari. Kwa hiyo utakuta kwamba mawazo ni mengi na hayako specific, lakini wazo ni moja na inakuwa bien determiné, na tunaita ni decision ambayo umechukua.
Straight.
Wazo. Tunaangalia fikra, fikra ni nini? Ndio tuko hapa. Unapata wazo fulani, na ile wazo tayari umeshaliamini, kwa sababu mzee asingeita polisi kama asingeamini kwamba wazo lake ni zuri. Sasa mzee anaenda kusimu hapa. Kumbuka tushafanya etape tatu ya mawazo, wazo na imani yake iko mle ndani.
Wazo na imani.
Anaenda sasa kwa etape nyingine, anaenda kuita polisi. Polisi wanakuja. Wanapofika pale, mzee kitu ambacho kitamfanya aongee bila woga, aongee bila wasiwasi mbele ya polisi ni kitu ambacho tunaita mtazamo. Mtazamo ni yale unayokuwa nayo katika kutenda. Ndio maana ya mtazamo, hali ambayo huko nayo katika kutenda. Na hii hali itakuwa nzuri au mbaya kutokana na imani ulionayo. Ukiwa na imani kwamba labda hapa sijui kama itakuwa aje. Na ukikuwa tuna ile imani kwamba imani yako haijakaza, na pia wakati unaongea na polisi utakuwa unatetemeka. Mera mwe mwabe.
Imakala.
Imakala.
Unakuta kwamba unakuwa kama haujiamini. Kwa nini? Hauna imani sana na idea ambayo uko nayo ya kuita polisi, unakuwa unatetemeka.
Chukua.
Kwa hiyo mtazamo unaonyesha kuwa na ujasiri au kukosa ujasiri katika kutenda kitu fulani. Hiyo ndio tunaita mtazamo. Hao watu mfano tuseme watu wa business kama kaka yangu wote wawili. Kama hajaamini sana idea ya business yake, atakuwa anakuambia, lakini utaona huyu jamaa ana mashaka na kitu ambacho anakizungumza.
Yale mashaka ndio mtazamo tunazungumza. Mtazamo unatokana na imani ulionayo kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo tabia sasa, wakati unaenda kuitenda ile tabia, unaweza kuwa na udhaifu au unaweza kuwa na ujasiri kutokana na mtazamo, na ule ujasiri utaona unatetemeka au tutakuona tu unasema jamaa hajiamini amini hivi. Na ndio maana hapa Marekani kuna wakati kulikuwa hizi makrimi zimetokea, wanataka watafute nani aliua, wanakuita ndani ya chumba chao, kuna test ambayo wanaifanya ya kuzungumza na wewe, kukuuliza maswali we uno we uno. Kuna kwa wale wa psychologist ambao wanakuangalia tu hivyo, watajua jamaa aliua au jamaa kwa kuzungumza.
Kwa kuongea tu.
Mtazamo wako utaonyesha utakuwa na ujasiri au utakuwa na ujasiri, watajua. Kwa hiyo ujasiri utatokana na imani ulionayo. Sasa na hapo sasa ndo unaenda kutenda kitendo fulani, unaenda kuexecute kitu ambacho utakuta kwamba kuna safari ndefu ili mtu aende kuwa na tabia fulani, ili mtu aende kufanya kitu fulani, kuna safari ndefu sana. Sasa basi, subiri nikwambie kitu kimoja, na nitakifundisha hapa nyuma kidogo. Na hapa ndo kuna siri ya kubuild a right mindset. Hapa ndo kuna siri ya kutengeneza fikra chanya ambayo tunaitafuta kila siku. Yule wakati ambao unajiuliza, unafanya deliberation, wakati una mawazo mengi, kunakuwa hoja tofauti tofauti. Hoja zinakuwa mbili, moja iko positive, nyingine iko negative. Nifanye au nisifanye? Ukiwa unaipa ile hoja ambayo iko negative nafasi kila mara kila mara, usitegemee kwamba tabia itakuwa nini? Positive. Tabia itaenda kuendana na ile hoja ambayo itashinda ndani ya kichwa.
Negativity.
Hapa ndo kuna siri yote. Kwa hiyo jitahidi kwa nguvu zako zote, wakati unajipiganisha ndani ya kichwa unatafuta wazo, kwa sababu ile wazo ile ndio itaenda kuwa tabia baadaye. Wakati unatafuta ile wazo, jitahidi kwamba ile wazo itoke kwenye hoja ambayo iko positive, ndio itaenda pia kuzaa tabia ambayo iko positive, ambayo tutaiona kule baadaye. Kwa sababu nikwambia kwa tabia ni mawazo ambayo yamevaa nguo, ni representativity ya mawazo yako ndio tabia yako. Kwa hiyo kama mawazo yako ulideliberate ukapata wazo ambayo iko wrong, na tabia itaenda kuwa wrong. Kwa hiyo hapa ambao unafanya zile mawazo, unakuta mke wa mtu sasa, lakini hata kama ni mke wa mtu sinaweza tu kufanya hivi na akakubali. Conscience, dhamiri ni sauti ambayo Mungu aliweka ndani mwetu kutukumbusha kwamba hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Inakuja, haikosaki kuja hata siku moja. Dhamiri yako inakuwa inasema hapana, unachokifanya ni kitu kibaya. Kwanza wewe ni pastor na unaheshimika sana, unataka kufanya vitu gani? Ukidharau hii sauti ya conscience, sasa hey, hata kama ni pastor watu watajua. Unasikia mawazo haya hivi. Ukiweza kujigérer hapa, ukiweza kujigérer hapa vizuri, na hutafanya ile tabia.
Shetani apata fashi.
Lakini ukijigérer vibaya hapa, na ile tabia utaifanya. Bena mwe mabe.
Imakala.
Imakala, imakala.
Mindset ya Mungu right unaizaa aje? Ndio hivi nilikuwa nakwambia. Hivi ndio unazaa right mindset ndani ya kichwa chako. Hivi ndio unajipiganisha.
Ndio.
Nilisoma mama mmoja hapa. Nilimwandika sehemu. Subiri nione. Yes. Aliandika kitabu Negative Self Talk and How to Change It. Alisema hivi, ukijishika kwamba unafikiri kitu ambacho si kizuri au unasema kitu ambacho si kizuri kwako wewe mwenyewe, simama na ukibadilishe hapo hapo. Usiendelee kukifikiri. Ukijishika tu, niko nataka kufikiria nini? Mfano unasema, mimi ni mjinga sana. Ukijishika unasema hivyo, hapana, mimi sio mjinga.
Sio mjinga.
Fanya hivyo moja kwa moja. Kwa sababu subconscious mind yetu haijuagi reality na unajitania au hujitanii. Kila ambacho unaendelea kukisema sema ndio inashika na inaendelea kukukumbusha kile kitu, inaendelea kukukumbusha kila siku, wewe ni mjinga, wewe ni mjinga, wewe ni mjinga. Subconscious mind haijuagi kama unatania au hautanii. Yenyewe inashika kile kitu ambacho unaendelea kukirepete ndani mwako. Kwa hiyo usikuwa unajitania kusema mimi ni mjinga, mimi ni hivi. Hapana, acha mambo yako. Ukijishika tu unasema mambo ambayo yako negative, simama na badili ndani ya positive way. Sasa mimi sio mjinga, mimi ni mtu ambaye anajitambua. Hata kama ulifanya kitu cha kijinga. Ndio kisa niseme. Kwa hiyo hapa ndo tunaangalia tuta change vipi mindset zetu. Naenda kwanza kwa viongozi wa Emmaus kidogo. Tuta change vipi? Mimi ni kiongozi. Lakini naenda kuona kwamba jamii inaangamia. Labda kwa sababu ya tamko yangu tu ya kusema nalo olela. Conscience yangu mimi, dhamiri inaniambia kila siku. Lakini sinaweza kuachia.
Lakini upande mwingine ambao uko negative wa kupenda madaraka au kusema labda nitaaibika au niko napenda nionekane mimi ni kiongozi hivi na hivi, unakuja na nitaachia jua nini? Ule upande ambao utashinda ndani ya pande hizi mbili ndio utadetermine maamuzi ambayo utayachukua, maneno ambayo utayazungumza. Kwa hiyo siku unaipa positive
Nafasi.
nafasi, na tunaona pia positive actions, na tunaona maamuzi yanabadilika, na tunaona watu wote wanaenda vizuri.
Yes.
Ni kweli tuliumbwa na mawivu na vitu gani, lakini bado ni conscience yetu inakuwa inapitia hayo mambo yote. Ukimsikia mtu wivu, mfano na kakitwa, nataka nimtulie maji, conscience ikosaki kumkumbusha mtu. Inakwambia umu uli eta tuombe. Mundu wa kento. Wewe mwenyewe. Ukafashwa. Tuko sawa? Tuko sawa?
Tuko sawa.
Ukiheshimu sauti ya dhamiri, hautafanya kile kitendo. Na hivyo ndio tuna change jamii yetu. Kila mtu awe anajisikia yeye mwenyewe, siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki. Na ndio maana niwaambie hapa, kinachosumbua jamii sio, hatuna matatizo ya jamii, tuna matatizo binafsi ambayo yanasumbua jamii. Ukiweza wewe kujisimamia, kujitambua na kusema mimi nitakuwa mtu wa aina fulani, nafasi yangu ni hii, sitafanya hiki, sitafanya hiki, na jamii itakuwa vizuri. Mena moyo mwawe.
Imakala.
Kwa hiyo ndio fikra. Sasa kuna aina mbili kubwa za fikra. Kuna aina mbili kubwa za fikra. Kuna ile fikra ambayo tunaita fikra chanya, positive mindset, na fikra hasi ambayo ni negative mindset. Na kabla sijazungumza hapa, nikwambie kwamba kadiri watu wengi ndani ya jamii yako, ina maana kabila lako, watu wengi ndani ya nchi yako, watu wengi ndani ya ulimwengu, watu wengi ndani ya mpira, kundi yenu ya mpira, watu wengi ndani ya kwaya, watu wengi ndani ya kanisa wana fikra hasi. Panda shuka, fanya chochote ambacho unajua kuna maendeleo ambayo mtapata ndani ya familia, ndani ya jamii, ndani ya nchi, ndani ya dunia. Kama tuna fikra hasi, negative mindset, hakuna maendeleo. Kwa nini? Positive mindset ni ile mindset ambayo ina support maendeleo, na negative mindset ni ile mindset ambayo inapinga maendeleo. Kwa hiyo kama una tu negative mindset, hata ikiwa vipi tutashinda. Na ndio maana tujaribu kuangalia sasa jamii zetu, tutajua tuna negative, tuna aina gani ya fikra kulingana na maendeleo ambayo tuko nayo. Tutajua hapa tuna kazi ngumu au hatuna kazi ngumu. Watu wengi ndani ya jamii yetu wana fikra chanya au wana fikra hasi, tutajua. Jaribu tu kuangalia ndani ya familia yako, angalia tu maendeleo ya familia ile mibumbi iya bechuba batongwe, angalia kale ka group kenu ka WhatsApp, angalia gisi mambo yuko mule. Kadiri hakuna kitu ambacho kinaendelea, directement ni alama kwamba pale watu wengi wana fikra hasi. Ukiangalia pale kundi ya wazungu washafanya tayari hapa watu wengi wana fikra chanya. Fikra ndio inaonyesha maisha yetu. Kadiri tuna fikra hasi, hakuna sehemu tutafika kama hatujapenda kubadilisha hizi fikra. Na ndio maana niliwaambia kwamba mindset ni nzuri kwa sababu hata jina tuisha sema yenyewe huwa inabadilika. Ndio habari njema iko. Bado tuna uwezo wa kubadilika. Mena mwewe.
Imakala.
Kwa hiyo fikra hasi hairuhusu maendeleo. Fikra chanya inaruhusu maendeleo. Sasa tunaweza kujiuliza kaswali hapa. Tujiweke kwanza mu application kidogo. Hivi kati ya zile ndege kundi tatu, ni kundi gani ilikuwa na fikra chanya?
C.
Mena mwewe.
Imakala.
Kumbe fikra nani, kundi A na kundi B wote walikuwa na fikra hasi.
Hasi.
Na kundi C peke yake ndio alionekana kuwa na fikra chanya, kwa sababu kule ambako alikuwa alionyesha hatua za maendeleo na wale wengine hawakuonyesha chochote ambacho kiliendelea.
Chanya.
Sasa nikuulize swali, na hii tunaita rhetoric question, ujijibie ndani ya humo ndani wewe, usiseme jamii yetu
Mororo.
Tuko kwenye kundi gani?
watu wengi tuko na fikra gani? Mena mwewe mwawe.
Imakala.
Fikra hasi.
Sasa kadiri fikra haijabadilika, miaka nenda miaka rudi, vizazi na vizazi, hakuna kwenye tutaenda. Banyarwanda mwendeni tutawala.
Na bani. Shida sio shida ni fikra ulionayo. Na ndio maana leo sasa tunataka tufanye sasa nini? Ukombozi wa zile fikra. Sisi Wabembe tukomboe nini? Fikra. Sasa nizungumze kidogo, nishazungumza kidogo kuhusu namna ya kukomboa fikra. Nilizungumza kidogo pale kuonyesha namna unaweza kudhibiti mawazo yako. Pale ndio kuko secret kubwa. Sasa ili kukomboa kitu, kama unaandika andika pale sasa ukombozi wa fikra. Ili kukomboa kitu, samahani sana. Ili kukomboa kitu lazima ujue kimefungwa wapi. Imochimba.
Ikweli ikweli hiyo.
Lazima ujue kimefungwa wapi. Ndio kitu cha kwanza tunatakiwa kujua. Na pili, katika ukombozi wa fikra tunatakiwa kujua ni fikra gani ambayo tunaenda kuikomboa. Ni fikra gani ambayo tunaenda kuikomboa na imefungwa wapi hiyo fikra? Ya kujua ni kwamba fikra ambayo tunaenda kuikomboa imefungwa ndani ya fikra. Fikra ambayo tunapenda tuikomboe imefungwa ndani ya fikra. Ni fikra gani? Fikra ambayo imefungwa ni fikra chanya, positive mindset, ndo imefungwa kwetu sisi Wabembe, ndo imefungwa. Lakini imefungwa wapi? Imefungwa ndani ya fikra. Imefungwa ndani ya fikra gani? Imefungwa ndani ya fikra hasi. Cha kufanya sasa ni nini? Ndio kile kitu ambacho nyinyi mnaita mapinduzi ya kifikra, kupindua, kupindua ili kuikomboa ile fikra chanya au positive mindset ambayo imefungwa na negative mindset. Kuikomboa ni simple, ni kufanya tu upinduzi wa ile fikra. Ina maana kugeuza ile fikra, kuacha fikra hasi na kuchukua fikra chanya, basi umekomboa fikra. Bena mwewe mwawe.
Imakala.
Kwa ni kitu ambacho tulikisikia kwa muda mrefu, upinduzi wa fikra, ukombozi wa fikra ni nini? Ni uwezo wako wa kutambua fikra zako hasi na kuziacha ili uchukue fikra chanya. Ulo uwezo itambua mwenyewe tulivo eno ni mwando tumi ataishi ngebe ngene kanisa. Yo kona ne China, yo kona communauté le aniende eno. Eshi mone ebya ngene. Binu bichola mabatu bino. Ni ile hali ya mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa kujua kwamba huyu ndio mume wangu, siwezi kufanya mengine huku. Hivyo umekomboa fikra, maana unafanya kile kitu ambacho kitaruhusu maendeleo. Mena mwewe mwawe.
Imakala.
Huu ndio ukombozi wa fikra. Kukomboa fikra sio vitu ya ajabu, ni kuya hapa. Jaribu tu kuangalia, hii ni fikra hasi. Acha niigeuze ndani ya fikra chanya. Sitaweka sumu. Siwezi wekea ndugu yangu sumu. Hii mambo nishakachana nayo. Basi umekomboa fikra. Kwa sababu gani tunaikomboa? Hii fikra ambayo tunaenda kuikomboa ni fikra ambayo imefunga maendeleo yetu. Maendeleo yetu yamefungwa ndani ya fikra yetu. Tukikomboa hii fikra tu, na maendeleo hapa tulipo mpaka kule tulikotoka yataweka. Kongo tujenge Kongo, lakini bado wanatuua tena tukienda. Wengine nyumba zinapotezwa hivi, chinga chinga nyumba si fikra. Lakini zikigeuka tukiona kwamba kuko akea mzuri, nani ataenda kwenye kuko mateso, kwenye ataenda kufa? Kila mtu atapoteza mtoto wake. Tu ukienda kule, wewe ana mbalaso mchini chisato, elongeni. Kama taba wasubo ndio bishibashi.
Wamiala yalala mweko.
Kwa nini? Ni fikra ndio inatufunga, ndio inafunga maendeleo. Kama kila mtu angejua kwamba nikienda kwetu naweza kufanya 1 2 3 4 5, hakuna mtu atanifaa kitu. Eto abo yengwa au la pato mambo za rawia. Apato mwana yuba mimi ni utatutu na akili bope. Watu wako Mexico hapo. Mimi nishangaa wafanyakazi baadhi. Nasikia mtu ashijenga hoteli, mtu ashijenga nyumba ya ajabu. Sasa kule nyumbani hakuna shida. Kwa nini? Anajua kwamba huko security, huko sawa. Kuna mtu atamfanya chochote. Lakini sisi tunaikale kawoga. Mena mwewe mwabe.
Imakala.
Lazima fikra zibadilike. Fikra ndio zimeshika maendeleo yetu, sio kitu kingine. Kama hazijapinduliwa, kama hazijabadilika, bado tuko na safari ndefu sana.
Na ili kuzibadili, kuwa makini ndani ya mawazo yako. Fanya nguvu hoja ambayo iko positive ichukue nafasi, kwa sababu hii hoja iko positive ndio italeta mawazo na ndio italeta wazo ambayo iko positive. Utakuwa pia na mtazamo ambao uko positive, utakuwa na imani ambayo iko positive, na unakuwa na tabia ambayo iko positive. Bera moyo wewe.
Makala.
Huo ndio ukombozi wa fikra. Sasa kuna kitu ambacho tunaita sasa mabadiliko ya fikra. Hii ni somo nyingine ndefu kama hii ambayo tumeifanya. Kwanza nimeshukuru mmenivumilia kwa muda mrefu. Lakini acha tu nidokeze kidogo kuhusu uhuru sasa wa fikra. Uhuru wa kifikra ni nini? Ukisha komboa fikra unakuwa hujamaliza. Kuna step ya mwisho ambayo inaitwa uhuru wa kifikra. Uhuru wa kifikra ni uwezo wako wa kukaa ndani ya ukombozi wa fikra. Unaona wewe mama?
Ni makala.
Ina maana kwamba unakaa ndani ya kukomboa fikra yako, una consistency, hauachi. Positive, positive. Miaka na miaka miaka hapo sasa huyu jamaa amekomboa fikra zake, amekuwa na uhuru wa kifikra. Ina maana ukikomboa fikra zako inaweza kuwa ni kitu ambacho ni maamuzi. Ngoja nikukumbushe. Kukomboa fikra ni maamuzi. Lakini kuwa huru kifikra ni mchakato. Kuwa huru kifikra ni mchakato, sio maamuzi. Ni kitu ambacho unatakiwa kufanya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Kila siku mpaka ni ule kila siku anachekaka. Sio kwamba yeye kwa anasirika, lakini ameamua kwamba mimi lazima nitakuwa mtu wa hivi.
Yes.
Na ndio kitu ambacho sisi wote tunatakiwa kuwa tunafanya. Usikuwe kama kameleo, leo vizuri kesho vibaya. Sema kwamba mimi nitakuwa positive kila siku. Hapo sasa unaanza kutafuta uhuru wa kifikra. Ina maana kwamba unakuwa umekomboa fikra na unaendelea kuikomboa na milele na milele. Tunasema huyu jamaa na uhuru wa kifikra. Wewe mwema.
Ni makala.
Shukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.
Neno kidogo kabla
Kila siku. Kila siku mpaka usikuwe kama kameleo leo kwamba unakuwa umekomboa.
Ukombozi wa fikra. Nashukuru sana na nafikiri tumejifunza mengi, lakini kabla ya kuendelea, tunatambua uwepo wa mwenyekiti wa siri ya Nashville, Mheshimiwa Mwenebahati huko humu. Alikuja nyuma kidogo, sio sana, lakini alikuwa pale muda wote. Kwa tunamkaribisha huku mbele aongee neno kidogo kabla ya kufunga. Karibu msikilizaji.
Natenda mwakole manga na nashukuru sana kwa ino itu yatumia vijana unusu lombaka ine mane malenga na bana bonge ni labda ile imo itu ya kawaida tu ite tukiwa tufikirie te tongolo beno bechuwa bonge.
Ndio.
Lakini vinachuja na haja ni ungongo ratenjo ubana na ino elimu inamona ta ishile elimu atakiwa batu ete banu ishile elimu atakiwa bato
Ikambo lile. Ikambo lile.
Yani bato boss na banu na basosha swa banu eto natenda banu tosakile ya 18 lakini na 17 18 eli mwanu isangana na umri me bao bato bashi batakiwa lomba kilo baki na bato bose bale bashete jamii familia.
Ndio.
Kwa kweli ine nashukuru manga sana wale nuicho na ninaundelela eno itotwanda eyo ili longe to ebetu etele yo repetition yani te bao to elonge longe lokendo na to alike bato bose lomba kama kambo matenjo ano wa mto wa kawaida namona ile vivyo tu, lakini mule makambo manyema kama ikecha vitu manga sheta ine nalo na mwingine to bechu bahano epindi binu vitu byandaliwa tomango ubya bange tuli naba kwamba kamanga sana batakiwa itengenezwa kiakili.
Manga. Tengeneza babyulwe.
Mfano ete mwenyekiti wetu wa vijana ale nabo kwamba kabaiki bahitaji mano mafundisho, lakini bashikala msenge obya obye webembeleze ongela chose chile hachwe nomba kanga ungwelela bino byatenjwa hano na abibunda byangene obadili atu.
Ndio.
Baombaka betu bamanga banishi mutegemea abana bahano wapi basina ko lole lutobadili
Ngani.
bale mu bino msenge babupikale mulemu na wakati bitu binatuma basa akili yale mulemu au bapunguze ibino byatenjwa hano Uli bali mbyalo buli buli. Balita ule ishikyo uba buni buni mbo ungu uli lusuku nasa Mungu anakwatilichi.
Amen.
Ineshile na mangami tenda bali antuka abecha mukwatilichi. Na nge Mungu atukwatilichi. Tuanda alonge eno séminaire. Na ito na jaribu lola bile hivi tubucha batu ba Mbombo. Ijapokuwa bechu Babondo tuikyane tuli na bosongo tuna ando ubuchibwa, lakini ano ali batu manga sana. Aho sa family kana na bito cha Babondo au makana mabili, lakini washilole lubaka lolemo chomona ele menge menge ya Mungu. Bo nakanya sana shile na manga mitende. Bali mwakole